Music zimetua pale. Hebu tuambieni siri ya mafanikio hii leo Kiba anaondoka na mzigo huu wa tuzo tano.
Siri ya mafanikio ni mziki mzuri tu na ubora wa mziki, ubora wa kazi ambazo unazozifanya, unawapelekea mashabiki wako kitu gani ambacho unaweza wakawa wanahitaji wali, wewe ukawapelekea ugali ukawazingua kidogo, eh? Yes. Kwa hiyo ni mziki mzuri ndio uliofanya tuzo hizi tupate au zipatikane kwa Alikiba. Nahisi na mwakani pia hiyo zikazidi labda. Yes.
Hongereni sana. Anyway, moja kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini Alikiba hajafika kwenye usiku wa tuzo?
Shukrani sana. Ni kwa sababu ya kikazi pia, nahisi alitamani sana kuwepo hapa kikazi na management, hayuko nje kabisa na hii nipo nje ya nchi na alitamani kuwepo hapa. Kusema kweli ndio maana akatuagiza sisi tuwepo tufike hapa kwenye ile jukumu la kuzichukua, na tulikuwa tujui kama tunachukua tano. Ushanifahamu, eh? Lakini tumechukua tano tumerudi. Na mimi nilikuwa na furaha sana, angekuwa mwenyewe pia angezungumza vitu vingi sana. Au vipi? Lakini kikubwa ni hicho nahisi. Kama swali lilivyoulizwa. Yes.
Tuzo hizi zinaenda kuleta tafsiri gani kwa upande wa Kings kiujumla na sio Alikiba tu peke yake?
Kwa sababu ni Kings, ni wafalme. Yes.
Wote watabaki pale pale.
Ufalme utakubaki pale pale kama anavyozungumzaga mwenyewe King, na mimi nachukua tu kauli yake kwa King kama King.
By the way, tuzo zimerudi Tanzania. Mmejisikiaje? Tanzania leo hii tena imerudi katika miaka 7 nyuma ambapo kwa kweli hali ilikuwa ni nzuri, watu wanafurahia tuzo. Kurejea kwa tuzo kuna tafsiri gani kwenu wasanii kwa ujumla?
Ni hali ambayo ya kupambana kwenye kazi, kuweka, kwa sababu kwanza sasa hivi tutakuwa na changamoto kubwa sana ya upambanaji wa kazi. Ishi ni kuupiga sana mwingi kama kauli niliyoisikia mndani, kila mtu anapiga sana mwingi. Ishi ni kupiga sana mwingi, maana kuna vitu vingi sana wasanii baadaye. Yaani mimi mwenyewe nimekaa hapo kusema kweli nilikuwa napokea hizi tuzo za boss, lakini naumia kiukweli. Yaani kwa nini mimi nisingekuwepo? Ila mwakani tuombe Mungu tu itakuwaje.
Okay, hapo hapo mara nyingi Alikiba amekuwa akiwaongoza sana wasanii wengi nchini hapa katika masuala ya tunzo nchini kwetu. Hivi unahisi wapi ambapo wasanii wanakwama, ukiwemo hata mwenyewe ni msanii ambao mnamkimbiza mule mule, mnashindwa labda kuongoza katika vitu kama hivyo?
Ninazungumzia labda kwenye utunzi na nini unachotaka kukifanya. Msanii kwanza ujue nini unataka kukifanya na mashabiki wako wanahitaji kitu gani na heshima yako pia ipoje. Sio, umeelewa vizuri? Wewe usikawa mtu mzima ukaimba mabata madogo madogo yana ogere, yaani inatosha.
Tumalizie hapo hapo. Alikiba tuliyomjua toka enzi zake anatoka mpaka sasa hivi amekuwa akidumisha aina muziki ambao wanaoimba mpaka leo, tofauti na wasanii wengi ambao hawawezi kutulia katika melody moja na maanisha.
Yes.
Hivi waga anagusia nini na ana maana gani kubwa katika upande huu?
Hapo sijakuelewa.
Yaani Alikiba no, Alikiba amekuwa akidumisha ni muziki ambao wanauimba toka enzi ambazo anatoka Alikiba mpaka sasa hivi amekuwa ni muziki huo ndio wanaoimba.
Tuje sasa.
Tofauti na wasanii wengi chipukizi na hata ambao walitoka nao wamekuwa wakihamahama aina za muziki. Ni kitu gani ambacho huwa anakitarget au kipi ambacho anakiona katika muziki wake?
Anachokiamini kikubwa ni Tanzania na ni Bongo Flava. Kwa Bongo Flava ndio ilimfanya ilimtoa yeye kuwa Alikiba. Kwa anakazana kuondoka Bongo Flava, ndio maana anakuwa tofauti na wengine, sababu wengine siwazungumzii kwa ubaya, ila ni uzuri kwa sababu kwa tusiige sana muziki ya kigeni, wakati kuna muziki wetu upo Bongo Flava unafanya vizuri, na ndio maana leo watu
Swali la mwisho ambao nimuuliza K2GA, labda
Swali la mwisho kwa Denzel.
la mwisho
Kwa Denzel.
baada ya kipengele cha msanii bora wa mwaka kwa Alikiba kutokuwepo kwenye nominees kwa kipengele hicho hapo, ningependa kufahamu labda kwa upande wenu King Music kitu gani ambacho mlikuwa mnakiwaza moja kwa moja, sababu Alikiba ni msanii ambaye amefanya makubwa mwaka jana.
mzima yule. Wewe sasa subiri kwanza. Wewe unahisi angekuwepo angechukua nani? Wengine wangeumia.
Unahisi kuna kitu gani ambacho kimetokea hapo?
Hiyo ina maana kuwa una mengi yanatokea mbele na maisha yatakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Kutokana na zile story ambazo tulikuwa tunazisikia kuhusu tuzo, kuna baadhi ya watu kutoa baadhi ya kasoro ni na nini ni na nini. K2GA, kitu gani ambacho kilikujenga, let's say kuna vile wasanii wa A-list pia wanabishana kuhusu tuzo, kuhusu teuzi hivi na vile, ulikaa kimya. Let's say kitu gani ambacho ulikuwa unajifunza na kitu gani ambacho kilifanya ukae kimya?
Imenijenga vitu vingi kwa sababu kwa kitendo cha kusema hiki hapana hiki ndio, ina maana tunataka tujenge kitu kizuri zaidi. Kwa ina maana hiyo hapana ndio, hapana ndio itapatikana ndio. Sio, umeelewa? Kwa ni jambo zuri ambalo naamini kila mtu anataka kufanya kukiwa tuzo hizi ziwe bora zaidi. Na ndio maana kuna changamoto hizi zilizotokea. Yeah.
Inakukata kiasi gani kuona kwamba hakuna msanii ambaye anatoka Kings mbali na Alikiba Kutokuwepo kwenye tuzo
Kuna msanii?
kutoka Kings mbali na Alikiba kutokuwepo kwenye tuzo hii inakukata kiasi gani?
Ai ni kati. Inawezekana kuwa kwenye machaguo yao. Si unapeleka proposal afu wanatizama hii nyimbo iko sawa, hii iko sawa.
Oh, ulipeleka.
Eh, mimi nilipeleka. Na leo nipo hapa, nachukua.
Ah, okay.
Yeah.
Una uhakika kuchukua kabisa?
Uhakika upo sababu siyajui yajayo, lakini ina maana kwa yalishapangwa, ila mimi ndo siyajui, hata nyinyi pia hamjui. Ila uhakika paka nimefika hapa na mimi niko nachukua. Okay.
Okay, sawa. Tugusie, tumetoa EP yetu ya Safari, pia tulimwona Tommy ametoa ngoma zake mbili. Utaratibu wa kutoa video, kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika. Kings Music kama video mna take time kidogo.
Eh bana, leo sinachukua tuzo. Nikishachukua.
Kuendelea kufanya kazi zao kwa sababu inaonyesha kwamba watu wameona na wame appreciate. Kwa hiyo nafikiri tuzo ni moja ya kitu ambacho kinahitajika sana, japokuwa mi sina.
Japokuwa una huwezi jua miaka ijao, kwa sababu tumeanza leo baada ya kukaa muda mrefu.
Yeah. Okay.
You never know bwana kwamba miaka ijao utakuwa miongoni mwa watu ambao katika Yeah.
Let's pray for the best. Yeah.
Nini kiongezo kupitia hizi tunzo, kwa sababu tumeona mapungufu yapo, lakini pia tumeona Baraza la Sanaa wakasema kabisa kwamba kupitia mapungufu haya basi next time kila kitu kitakuwa vizuri. Nini kiongezo kupitia tuzo zinazofuata?
Mi nafikiri wako vizuri kwa mwanzo, lakini wasikilize sana maoni ya watu kwa sababu mtaa nao unaongea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wachukue mtaa unasemaje, wafanyie kazi, na kingine wajaribu kuwapa watu tuzo za heshima. Sio kwamba najipakulia nyama, lakini kuna wasanii wamefanya mambo mengi sana kwenye nchi, hapo itakuwa dharau mtu mpaka anafariki hana hata kitu chochote kinachomuonesha kwamba ni artist.
Yeah. Sana. Yeah.
Ukitoa tu vijumba jumba sio vinini, kuna kitu kinachoonyesha mtu ni artist. Kwa hiyo mimi nafikiri wafikirie hilo.
Tuzo za heshima.
Yes.
Yeah, mimi nafikiri yep.
Umeongelea kitu kizuri sana Baisa, kwa sababu unapomwongelea Baisa ni moja kati ya ma legend kwenye huu muziki wa Bongo Flava, lakini mpaka sasa hivi Baisa hana tuzo yoyote ambayo imetokea hapa Bongo. Unafikiri ni kitu ambacho pengine wanabidi wakiangalie pia?
Yes, kuhusiana na mimi. No, mimi no more complain. Kama wanafikiri nastahili watanipa, kama sistahili mimi sio Mtanzania wa kwanza kutokuwa na tuzo. Umeelewa? Kuna watu kibao hawaimbi kabisa na hawana tuzo kabisa na hawaiwazi kabisa. Kwa hiyo it's all good, ila kwa kizazi kinachokuja au watu wengine wakumbuke hilo. Umeelewa? Kwa sababu sometimes nakatisha watu tamaa. Umeelewa? Huwezi jua mimi nimefanya nini mpaka kuwepo leo, au nimejiambia maneno gani kwa kukosa tuzo. Umeelewa? Vitu kama hivyo.
Kulikuwa na maneno mengi sana, pengine labda tuzo za zamani.